Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Tunahakikisha kwamba kwa kushirikiana na watendaji wetu wa serikali, hasa afisa maendeleo ya jamii, tunahakikisha kwamba tunatoa elimu ya namna ya kuanzisha vikundi hivi vidogo vidogo, na baadaye vikundi hivi vidogo vidogo vya vijana na kina mama wanakwenda kujengewa uwezo wa kwenda kukopa, ili tuepuke kwenda kukopa katika mashirika mbalimbali, na wako watu ambao wanasema wanakopesha hela za moto, na matokeo yake mnakwenda kuuza nyumba, mnakwenda kuuza mashamba yenu kwa sababu ya kukopa maeneo ambayo sio sahihi. Kwa nini mbunge anapokuja hapa asemi haya? Kwa hiyo kwa kushirikiana na wataalamu walioajiriwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, CCM, chama dola, tutakuja kutoa elimu katika viwanja hivi hivi, tena elimu ya uwazi, namna ya kujiunga katika hivi vikundi na tupate mikopo ambayo itakayokwenda kutuletea maendeleo katika jamii zetu. Lakini tunataka tuwabaini wale watu walemavu katika nyumba mbalimbali. Wakati nakuja hapa mchana nilikutana na wamama sio nafikiri waiti wawili, mtu na mtoto wake, wote wana tatizo. Baba mmoja, injinia mmoja akaniambia, unaona hii? Ni tunataka kujua ni wangapi, ni kaya ngapi zinatembelewa kwenye mabalozi, kwenye kaya, kwenye vitongoji, kwenye vijiji, na kuzibaini zile kaya ambazo zina watoto walemavu ambao wanatakiwa wapate 2% ya mkopo waende wakajiendeleze. Mmeshawahi kutafutiwa hilo? Lakini tukasema kwamba serikali hii ya Chama cha Mapinduzi ikatoa fedha kwa ajili ya kaya zile zilizo katika hali duni sana kupitia TASAF. Na kupitia TASAF tukasema kwamba hawa watu waende wakabaini zile kaya ambazo ni duni kabisa. Na ili uweze kufanikiwa lazima kufanikiwa kwa uangalifu. Diwani atokane na Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama cha Mwalimu Nyerere. Tuishi kwa mfumo wa Mwalimu Nyerere, tutakwenda kuleta maendeleo. Tuwabaini wale ni binadamu wenzetu kupitia TASAF. Tunaomba kura zenu za ndio za kutosha, ili basi tuhakikishe kwamba tunakwenda kuiangalia haya kwa uangalifu. Je, nimefanya nini kwenye kata yangu ili mnichague kuwa diwani? Hamna swali hilo? Hamna swali hilo? Mimi nimefanya kuliko mbunge. Nimefanya kuliko mbunge. Nimempa miaka 10. Moja. Wakati wa mvua zinanyesha zile za masika, zilinyesha mvua kubwa sana na zikasababisha kati ya wananchi wa vitongoji vitatu kukosa mawasiliano eneo la Glosanja. Nilipokuja pale nikaenda Glosanja nikaongea na wazee maarufu pale, nikamwambia pigeni picha tumeni kwenye WhatsApp. Hili tutaenda kulishughulikia. Nikaenda katika eneo lile, nikaenda nikapata picha, nikaenda mjini nikakutana na wanahabari wenzangu hawa mashahidi. Tukamfuata Engineer Roy, alikuwa ni kaimu meneja wa TARURA mkoa wa Kilimanjaro. Nikamwambia engineer, wananchi wangu wanapata tabu, naomba tupate msaada kutoka kwako. Wananchi hawa wanalipa kodi, wanatakiwa wasafiri kwa vyombo vya usafiri kwenda majumbani mwao. Engineer akaambia atakuja kutembelea. Kwa kushirikiana na halmashauri ya kijiji cha Mrere, engineer alikuja akachora ramani, akaniambia Mallel, hapo kuna milioni 35 nataka ngua barabara kutoka Shaurtanga mpaka juu kilomita 5. Nikapata daraja pale.